Kuna clip moja nimeiona mtandaoni ikanivutia sana kwa kitu nilichokiona na nikasema hiki kitu imewezekanaje, imekuwaje? Lakini ilikuwa ni clip ambayo inaonyesha wa Japan wakiwa uwanjani, uwanja wa mpira, wakitazama vile game imeisha, wananchi walikokaa huku katika mzunguko, baada ya mechi kuisha wanaokota makopo na makaratasi. Unajua vile uwanja unachafuka wakija watu, wamechana biskuti, wamefanya yani vitu vingi. Kwa hiyo yani wamefanya usafi, wamesafisha, lakini wachezaji pia wale wenyewe wa Japan, acha wale waliokuwa wanacheza nao, nao wakafanya usafi kule chini uwanjani nini. Yani wanamaliza pale, wanapeana ishara zao za heshima, kila mtu anaenda anatoka uwanja ukiwa msafi kabisa. I was like, wow, what is this? Hii kitu ikifanyika Bongo itakuwaje? Inawezekana kweli? Maana kuna watu wenyewe ndio wana volunteer kuchafua mazingira, wakati kuna watu wana volunteer kusafisha mazingira. Anyway, ni kitu ambacho nilikipenda sana, nikasema mara nyingi vitu vya hivi havianzi ukubwani, havianzi tu ghafla. Unajua, mara nyingi vitu kama hivi unakuta vimeanzia mbali, na ni hata unakuta ni katika utamaduni kabisa wa kulea watoto wao katika namna fulani, wanawashape namna fulani. Hapo nimejifunza vitu viwili, self-discipline na nyingine responsibility. Yani nidhamu binafsi na uwajibikaji. Hivi ni vitu vikubwa sana ambavyo baadaye vinazaa hata waume bora, wake bora, lakini sio tu, inazaa hata viongozi bora, waadilifu, wenye kujua kazi yao na kujua kuwa na mapenzi, kuwa wazalendo wa ukweli. So nikaingia online kidogo kutafuta hivi Japani inasifika kwa vitu gani duniani. Bwana, nimepata vitu kama 8 ambavyo hauwezi kuamini. Naam, ni taifa ambalo limetokea kunivutia sana kwa vitu ambavyo nimeviona kwa haraka haraka vinaendelea sasa hivi, na ni kitu kizuri sana. Nimeona hebu tupitie kwa wote tuweze kupata hii hamasa kwa pamoja. Vitu ambavyo nilifuatilia baada ya kuona kile kizuri walichokifanya kwenye uwanja wa mpira. Jambo la kwanza, wanasifika kwa teknolojia ya juu. Japani moja ya nchi ambazo ziko mstari wa mbele sana katika teknolojia. Wanafahamika kwa kutengeneza magari ya kisasa kama Toyota, Honda na Nissan. Brand hizo zipo hapa kwetu. Vifaa vya electronics kama Panasonic, Sharp, Sony vinajulikana, na uvumbuzi wa robot. Nakumbuka hata Will Smith alienda kule katika uzinduzi wa robot wao kwanza, alikuwa anaitwa Sophia. Amezungumza naye sana nini, mambo mengi, you see. Pia wanasifika kwa utamaduni wa nidhamu na heshima. Wajapani wanajulikana kwa nidhamu yao ya hali ya juu, heshima kwa watu wengine na utamaduni wa kufanya kazi kwa bidii. Hii imewafanya kuwa mfano mzuri kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi duniani. Na ndo umo umo sasa. Kingine, ubunifu wa sanaa. Japani ina historia tajiri sana ya sanaa duniani, ikiwemo sanaa za kale kama origami, ikebana, sanaa ya kupamba maua, sumi-e, michoro ya wino, pamoja na utamaduni mbalimbali kama vile anime na manga. Hizi zinajulikana sana kwao. Lakini kingine, sifa nyingine duniani ni maendeleo katika usafiri. Japani imejulikana kwa teknolojia ya treni za kisasa, wanaita wenyewe Shinkansen, ambazo zinajulikana, ambazo zimekuwa nembo ya maendeleo katika sekta ya usafiri duniani. What? See? Sisi ndo tuna treni yetu hapa. Usafi na utunzaji wa mazingira. Wajapani wanazingatia sana usafi na wanatunza mazingira yao kwa kiwango cha juu sana. Mfano wao wa kuchakata taka ni mfano katika nchi nyingi sana. Okay? Kwa hiyo usishangae kuona wananchi wao wanaanza kusafisha uwanja. Wengi wanasema hii sio jukumu letu, si ndio? Kingine, yes, ni Wajapani wana sifa duniani ya kuishi maisha marefu zaidi. Hii niliwahi kusoma kwenye kitabu kimoja ambacho kinaelezea kijiji kimoja kinaitwa Okinawa, ambao wanasema watu wa pale ni kawaida tu kukuta wazee wana umri kuanzia miaka 100 na kuendelea. Na wazee hao sio kwamba wamekaa, wana bustani, wanafanya kazi za kilimo nini, yani wako active, wanatembea, hamna mtu anatembea na fimbo, na wanasoma na macho yao yako active wakiwa na miaka 100 na zaidi. Ina maana kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza. Hapa anasema kwamba Japani ina mojawapo ya viwango vya juu vya maisha marefu duniani. Inahusishwa na mtindo wao wa maisha unaozingatia lishe bora, mazoezi na huduma bora za afya. Kingine cha mwisho, cha 8, utalii na urithi wa dunia. Nchi hii inajivunia kwa vivutio vya kipekee kama vile mlima Fuji, hekalu za kihistoria na miji ya kisasa kama Tokyo na Kyoto. Sio kama nimereverse tu nimerudisha Tokyo na Kyoto. Ina maana kama kwetu ungesema labda tunajivunia sana kwa miji yetu labda Mwanza na Nzamwa. Hayo tu mambo nani yangetosha kuwa kipindi kizuri, kwa sababu kuna vitu najua humu ndani tumejifunza vingi tu. Lakini mimi nilichokuandalia leo hasa ni kuhusiana na nidhamu binafsi na uwajibikaji, self-discipline and responsibility. Kitu ambacho nimeona ni kikubwa sana. Sio rahisi kuona watu wameamua tu wanafanya hivyo. Fikiria hapa mtu anakunywa zake soda ya chupa, Anarusha tu, tena anafungua kioo cha gari, anarusha tu sehemu pazuri, yani kwenye lami kusafi, anatupa tu mfuko, sijui vitu gani, anatupa tu vitu, yani anachafua tu, anajua hapo watu watasafisha. Na wanaoona wanapiga tu teke, wanakanyaga, wanaangalia tu. Yani ule utamaduni wa uzalendo wa kupenda nchi yetu bado. Lakini haiwezi kaanzia hapo. Charity begins at home. Ina maana vitu hivi vitakavyoanzia mbali sana kwenye malezi, tangu watoto wadogo waanze kuzoea huu utamaduni kwamba mtoto anapoenda hata shule akiona ili kopo halifai kuwa hapa, anachukua anapeleka panapostahili. Karatasi ili inachafua mazingira, kila mtu anachukua na kusafisha, sawa? Sasa hii nidhamu binafsi kwanza ni nini? Nimeangalia hapa kwamba huu ni uwezo wa kuweza kujidhibiti na kufuata mipango yako hata kama yani hali labda ya hisia zako haikuungi mkono, yani hisia zinakataa, lakini unaamua kwamba hapana, lazima nifanye kile kitu sahihi. Yani unakuwa na ile dhana kwamba lazima nifanye kitu sahihi hata kama mazingira hayaruhusu. Sijisikii, lakini kitu sahihi ni nini? Ni hiki, basi naenda kufanya kitu sahihi. Hiyo ndio nidhamu binafsi. Yani wewe mwenyewe unajilimit, unajidhibiti. Hiyo ni kitu bora sana. Kwa hiyo ambayo itakupelekea kufanya uwajibikaji kwenye mambo mengi. Utawajibika bila shuruti kwa sababu wewe mwenyewe unajua tayari na inatoka ndani yako. Kwa hiyo umuhimu wa nidhamu binafsi sana sana inatusaidia sana katika kufanikisha malengo. Lazima tutafanikisha malengo kirahisi kama tutakuwa na hii ari ambayo inatokea ndani na tufanya tujitume. Hatutahitaji kushikiwa fimbo, kusukumwa, fanya hivi, fanya hivi, soma, sijui nini. No, kila mtu atajua kwamba mimi ni mwanafunzi, wajibu wangu ni kusoma. Kwa hiyo kila mtu atafanikisha malengo yake. Kwa sababu gani? Kila mtu anajua familia yake ni priority yake ya kwanza, si ndio? Lakini kitu kingine itasaidia kukuza tabia nzuri. Lazima tabia nzuri itaongezeka, itakuwa zaidi na zaidi, na itakuwa sifa kwa watu wengine, wataanza kutuongelea kwamba bwana watu fulani. Hauwezi kukuta matusi yanarushwa ovyo ovyo, watu wanatukana ovyo ovyo kijinga jinga. Haiwezekani. Unaona? Lakini pia ni rahisi sana kuepuka vishawishi visivyokuwa na maana yoyote ikiwa ni mtu ambaye unajua unaishi kwa misingi yako muhimu sana. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba nidhamu binafsi ni kama vile msuli. Yaani vile huwa inakuwa au inaongezeka vile ambavyo unaitrain more. Ukiwa una train msuli wako sana, labda unapiga push up au unainua kitu labda kizito, ile misuli inakuwa strong, inakomaa. Kwa hiyo vile vile nidhamu binafsi utakavyokuwa unai exercise, unaitumia, unawafundisha watoto wako, yani ni kitu cha kila siku kinazungumzwa kwenye familia yako na kwenye jamii yako, basi inakuwa na itakuwa kitu kizuri sana, na matokeo yake itakuja kuwa kwenye jamii yote inayotuzunguka itakuwa inapata faida ya kitu hiki kizuri ambacho tutakuwa tumeamua kujifunza. Nimeamua nitengeneze series fulani ya kuongelea hii ili kwa sababu wakati mwingine siri ipo kwenye marudio. Kusema kitu mara moja na kikaisha unakuwa hujakielezea sana. Leo nitachukulia kama nimekupa hamasa kutoka kwa Wajapani na kukuonesha maana ya nidhamu binafsi ambayo ni nini. Kwa utakuwa umepata pamoja na umuhimu wake. Somo litakalofuata katika video ambayo utaiona hapo baada ya utaiona tu hapo, unataka kuclick uendelee nayo, itaongelea kwa nini nidhamu binafsi ni msingi wa maendeleo. Bye bye. Kuna muda unaweza ukajipanga sana kufanya vitu vyako, lakini mwisho wa siku au ukifika mwisho wa safari unajiuliza, hivi kwa nini mimi sifanikiwi? Kwa nini jambo langu halifanikiwi? Mbona mtaji ulikuwepo? Mbona watu walikuwepo? Mbona hivi? Mbona vile? Lakini kumbe kuna baadhi ya vitu ni key element katika kuhakikisha safari ya mtu ya mafanikio inafika au inafikiwa jinsi ambavyo imekusudiwa. Na moja ya kitu muhimu sana, au one of the key elements za mafanikio, ni nidhamu binafsi.
Kumbuka hili ni somo ambalo nimeanza nalo kwenye episode iliyopita. Kama ukuona episode hiyo, hakikisha unabonyeza hapa hivi ukimaliza kutazama hii, au unaweza ukaenda hapo afu ukaja hapa. Naamini utajifunza kitu kikubwa sana kuhusiana na nidhamu binafsi na hamasa yake nimeitoa kwa Wajapani, nitakuonesha kila kitu. Lakini leo hii nataka tuangalie au tujibu swali kwamba kwa nini nidhamu binafsi ndio msingi wa maendeleo. Karibu. Naam, tumerejea na tunaenda moja kwa moja kujibu swali letu kwamba kwa nini nidhamu binafsi ni msingi wa maendeleo. Mtu yeyote mwenye nidhamu binafsi ni rahisi sana kujiletea maendeleo au kujiletea mafanikio katika maisha yake, kwa sababu ule uwajibikaji pia utakuwepo ndani moja kwa moja. Sasa katika kujibu swali hili, naomba moja kwa moja tuende tuangalie kwenye maendeleo binafsi. Kwa sababu tunaongelea nidhamu binafsi, kwanza maendeleo binafsi. Mtu yeyote mwenye nidhamu binafsi lazima itamletea maendeleo binafsi ambayo yanaweza kumletea au kujenga ile safari ya mafanikio ya muda mrefu zaidi, uthubutu wa muda mrefu zaidi, ambayo kwa lugha nyingine tunaweza tukasema consistency au kufanya mambo kwa mwendelezo bila kukatisha katisha. Hii inakuwepo sana katika yale maendeleo binafsi. Sasa ndio yanajengwa na ile nidhamu binafsi. Sawa. Kitu kingine inaweza kusaidia sana katika kukuza ujuzi, kwa sababu mtu yote ambaye hafanyi jambo kwa kulikatisha, yani analifanya jambo leo, kesho anaendelea alipoishia, anarudi kufikiria kuboresha kidogo wapi palikaa vibaya, ni rahisi sana mtu huyu kuboresha ujuzi au kujenga ujuzi mpya, kwa sababu hata ule usemo unaosema kwamba experience is what the teacher. Experience, where wanasemaje? Experience is the teacher. Okay, kitu kama hicho kwamba ujuzi ni mwalimu mkuu. Kuna usemi nimeusahau, eti huwezi amini. Experience is the great teacher. Yeah. Kwamba uzoefu ni mwalimu mkuu. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya kitu mara kwa mara, mara kwa mara, ni rahisi sana kufikia hiyo level ya kuwa mwalimu mkuu katika jambo hilo. Uzoefu ndio umemsababisha. Kwa maana hiyo kujenga ujuzi hapo kwake ni jambo la kawaida kabisa, kwa sababu anafanya muda mrefu, sio kwamba anafanya mara chache anaacha. Lakini pia mtu yote mwenye nidhamu binafsi ni rahisi sana kuimarisha afya, kwa sababu atakuwa na utambuzi kwamba kwa jambo langu ninalofanya, labda sitakiwi kula vibaya, natakiwa kuzingatia tabia nzuri za kiafya, labda kulala mapema, kupumzika, vitu kama hivyo, kunywa maji ya kutosha, labda kufanya mazoezi na nini. Yaani ni watu wanaojitambua. Yaani mara nyingi nidhamu binafsi inakupelekea kujitambua, uweze kufikiria kuhusu afya yako, kwa sababu afya ndio utajiri wa kwanza. Kwa hiyo kama afya ndio utajiri wa kwanza, lakini inaletwa na nidhamu binafsi, then moja kwa moja mtu anaweza kupata maendeleo binafsi ambayo yamesababishwa na nini? Na nidhamu binafsi. Hilo ni lingine. Lakini pia anaweza kufanikisha hata malengo ya kifedha. Watu wengi sana wana changamoto ya kuweka akiba. Yaani ikija jambo la kibubu kipo, lakini hicho kibubu kila siku kinafunguliwa. Anaweka weka siku tatu nne, anatoa, anakifunga tena, anaanza tena kuweka. Hapa hakuna ile discipline, hakuna ile self discipline, ile nidhamu ya kujidhibiti, ile nilosema kujizuia, kuona kwamba hapana, hata shida yote itokee sitaki kugusa ile box. Kama naligusa ile box ina maana naweka, sio kutoa. Inatakiwa iwe hivyo. Na ndio sababu tugusie kidogo pili tuweke sawa. Uwekezaji, yani uwekaji akiba. Kama mtu anataka kuweka akiba, jitengee asilimia fulani pembeni kwamba nitaweka akiba kwa asilimia fulani, na inapendekezwa sana kwamba asilimia 10, kwamba katika kila shilingi 10,000 unayopata usile pesa yote, chukua 1,000 itupe mule. Hiyo maana yake kwamba nini? Huigusi hiyo buku. Sasa mbona itabaki 9,000 kidogo? Je, usingepata hiyo 10,000? Ungekuwa una shilingi 0. Lakini sasa hivi umepata 10,000 unalalamika 9,000 itakuwa ndogo. No, kwa hiyo weka buku. Kwa maana ukiona hivi inawezekana. Kila 100,000 unayopata weka shilingi 10,000. Ukifanya utaratibu huu kwa muda mrefu, itafikia muda wewe mwenyewe utapenda hii game. Kwa hiyo itakuwa vizuri sana. Lakini hiyo ni nini? Hiyo ni nidhamu binafsi. Jambo la pili, tukiachana na maendeleo binafsi ambayo tumeona yanavyojengwa na msingi wa nini, wa nidhamu binafsi. Kitu kingine tunajibu swali bado, tunajibu swali la kwa nini nidhamu binafsi ndio msingi mkuu wa maendeleo? Kwa sababu nidhamu binafsi inaondoa mazoea mabaya kwenye maisha yetu. Nikisema inaondoa mazoea mabaya namaanisha vitu vingi sana. Nidhamu binafsi inatusaidia hata kubadili au kufuta au kuondoa kabisa zile tabia mbaya kwenye maisha yetu. Tabia mbaya ni zipi? Kutokana na watu? Sio tu kutokana na watu. Tabia mbaya ni zile ambazo ni adui wa mafanikio.
Ziko nyingi sana. Mathalan nikutajie mbili. Kwa mfano, tabia ya uvivu. Mtu mwenye nidhamu binafsi hawezi kuwa na uvivu, na uvivu ni sababu kabisa, ni adui wa mafanikio. Kwa hiyo hawezi kuwa na uvivu. Lakini kitu kingine, tabia ya kutumia muda vibaya, kwamba muda upo mtu anautumia tu kwa mambo ya kipuuzipuuzi, mambo tu ya kipuuzipuuzi yani, unajua. Kwa hiyo vitu hivi ni adui wa mafanikio, lakini mtu yote mwenye nidhamu binafsi ni rahisi sana kujiepusha na vitu hivi, na kwa hiyo hapo tunasema kwamba inasaidia kuondoa mazoea mabaya. Kuondoa mazoea mabaya ni kule kufuta zile tabia mbaya ambazo ni adui wa mafanikio. Kwa mambo haya mawili na jinsi nilivyoyachambua ndani yake, sitaki turefushe sana hili somo, nataka nikupe wasaa wa kufikiria, kutafakari, kwa sababu hapo kuna sehemu kubwa sana. Wale watu wenye kuweza kutafakari wanaweza wakafika mbali zaidi. So tunapata tu a chunk of this content kidogo kidogo. Nimesema mambo mawili tu, tunajibu swali la kwa nini nidhamu binafsi ni msingi mkuu wa maendeleo. Jambo la kwanza nimekwambia tumeangalia maendeleo binafsi ambayo tunaona ndani yake kabisa kwamba moja kwa moja itakusaidia kuweza kufanya vitu consistently, kwa muendelezo, kwa kurudia bila kuacha, sawa sawa, eh? Lakini ukifanya hivyo utakuwa bila kujua unaboresha ujuzi ulionao, bila kujua automatically vitu vinaendelea, sawa eh? Utaimarisha afya yako vizuri kwa sababu unafahamu ni nini unakitaka. La hata pia unaweza kufikia malengo ya kifedha kwa sababu utakuwa unayo ile self-discipline ya kujua kwamba sitaki kugusa hiyo pesa niliyoweka ni akiba, au sitaki kutumia pesa yote, haifai kutumia pesa yote. Na kitu kingine nimesema inaondoa mazoea mabaya, kama nilivyoelezea, inafuta zile tabia mbaya ambazo ni adui wa mafanikio. Unachotakiwa kufanya sasa hivi, usiondoke bila kuniambia nini kingine unadhani kinaweza tukaongezea hapa ambacho kinaweza kikajibu swali kwamba nidhamu binafsi ni msingi wa mafanikio. Usisahau video inayofuatia hapa itakuwa inaongelea changamoto za nidhamu binafsi. Tuna ka series kidogo, tunataka video kadhaa tukava, yani tupitie hii nidhamu binafsi na uwajibikaji, ili kila mtu mwisho wa siku aweze kuwa na hii kitu. Lakini sio tu kutazama na kulike na comment, lakini pia inatakiwa kufanyia kazi. Share kwa watu wengine, lakini sisitiza katika kufanyia kazi. Tutakuwa kwenye bewa moja. Success Path Network, each one teach one. Bye bye. Watu wengi sana huwa wanapotea katika kitu kinachoitwa kujitafuta. Ah, bana bado najitafuta. Lakini kujitafuta, mtu anazunguka kama yupo kwenye cycle vile, yani utafikiri anaenda hapa afu anarudi pale pale tena. Sawa, there's a quote that says, insanity is keeping doing the same things while expecting different results. Kwamba uenda wazimu ni kufanya kitu kile kile wakati ukitarajia matokeo tofauti. Kwa maana kuna vitu vingi sana ndani yake. Leo hii katika series ambayo tunaendelea nayo ya nidhamu binafsi na uwajibikaji, leo nataka tuongelee changamoto za nidhamu binafsi. Zipi changamoto? Na nitakupa kama tatu tu na jinsi ya kuzitatua. Naamini kabisa ukizifanyia kazi vizuri hizi tatu, mambo mengi sana yatakunyokea na yataenda vizuri sana. Na ikiwa uko na episode iliyopita, just make sure una click hapa hivi baada ya kutazama video hii, utaiona hiyo episode na kujua kila kitu ambavyo kilienda, alafu cheki huko, afu uje pia utazame na hii. Twende moja kwa moja. Naam, tunaenda moja kwa moja kwenye episode ya leo. Tunaongelea changamoto za nidhamu binafsi. Kumbuka hapa changamoto zake zinaweza kuwa ni za ndani sana, kwa sababu Tunapoongelea nidhamu binafsi, ni mtu yeye mwenyewe na utashi wake na matakwa yake na maamuzi yake na yeye mwenyewe, kwa sababu uwezo wa kuweza kujidhibiti hii ni wewe mwenyewe. Unajua mtu anaweza kukusimamia, hata mzazi anaweza kukusimamia, usifanye hivi, kweli haufanyi, akiwepo, akiondoka unafanya. Ina maana hapa tunachota maji kwenye tenga, kwa sababu huyu mtu hajajitambua, hajaelewa. Kwa hiyo ile nidhamu binafsi haipo, ana nidhamu ya uoga au ile nidhamu ya kinafiki kwamba anafanya kitu kwa sababu mzazi yupo na ni mkali, au anafanya kitu kwa sababu mwalimu yupo, au anafanya kitu kwa sababu watu wanamtazama. Akishatoka mtu kwa wazazi, ameingia kwenye maisha yake, kuna vitu anavifanya anapokuwa mbele ya macho ya watu, lakini anapokuwa mwenyewe anafanya vitu vya ovyo na anajaribia yeye mwenyewe. Leo ndio nataka tuangalie hapa nini changamoto. Changamoto ya kwanza ni katika hizi changamoto ndogo za kawaida za kibinafsi, tunasema kuwa unashawishika mara nyingi kufanya starehe za muda mfupi. Yaani kuwa unashawishika na starehe za muda mfupi ambazo hazina maana yoyote, hazina mpango wowote, yani hazina mbele yake huku, hazina chochote chenye thamani na maisha yako, au hazikusaidii kitu chochote. Unashawishika nazo sana mpaka unakuwa addicted, inakuwa kama uraibu sasa, yani kama ulevi wako yani. Starehe zisizokuwa na maana yoyote. Na mara nyingi hapa mtu anaingizwa bana makundi, bana marafiki, au mtu unakuta kijana labda ametoka zake mkoani, mathalan Tabora huko, kaja mjini hapa kwenye chuo kama IFM pale au wapi, anaanza kuona watu fulani wanafanya hivi, wanafanya vile, naye anaingia ili a fit in kwenye ile kundi, naye aonekane kama kijana wa mjini. Au ni binti naye anaanza mambo hivyo hivyo, you see, kwa mambo yanakuwa mengi, muda mchache anaingia kwenye matatizo makubwa sana ambao hawezi kureverse, hawezi kurudisha tena nyuma, labda mpaka atibiwe tena hayo matatizo ambayo yatakuwa yametokea. Kwa hiyo kushawishika kuingia kwenye starehe za muda mfupi au starehe zisizokuwa na maana yoyote, hiyo ni changamoto ya kwanza ya nidhamu binafsi. Changamoto nyingine ya nidhamu binafsi ni kukosa malengo au mpango fulani maalum wa maisha yako. Jamani, hiki kitu mimi mwenyewe kilinichukua muda sana kuelewa. Yaani kwa naona kama ni kitu cha kawaida, utafikiri kama sio kitu vile. Yaani ukiambiwa ni muhimu sana kuwa na malengo. Yaani unakuta kama huelewi malengo ni nini au vitu hujavisoma, basi unaona kama ni story tu. Yaani unaona mbona tunaishi tu, sio lazima sana hiyo malengo, sijui mipango. Asiyekuwa na malengo ina maana hana ratiba maalum, hana ramani maalum ya wapi anaelekea. Ina maana popote we sawa na chochote we sawa. Kwa hiyo usikute unajibania kwenye maisha yako kupata vile vitu vya juu ambavyo ungeweza kuvipata laiti kama ungekuwa umetengeneza utaratibu fulani wa kujua picha yako kubwa ni ipi, wapi unataka kuelekea, nini unataka kufanya. Kwa hiyo mtu anayekosa nidhamu binafsi, utambue kabisa itakusababisha uwe mtu ambaye huna malengo, huna mipango yoyote kwenye maisha yako. Ukishakuwa hivyo, maana yake umeshajichagulia njia ya wale waliofeli, njia ya watakaofeli, njia ya watu watakaotaabika sana hapo baadaye. Sawa sawa. Na moja ya changamoto nyingine ni kupata hisia za kushindwa mara nyingi. Kwa sababu fikiria mambo ambayo yamekuwa yakiingia kichwani mwako na mambo ambayo umekuwa ukiyafanya, magrupu ambayo umekuwa ukionao, story ninazoongea, vitu hivi vyote wakati ukiwa peke yako unajaribu kufanya jambo lako, ina reflect sasa zile hisia za kushindwa. Unakuwa unajiona mimi siwezi kutoboa kwenye hili, mimi yani wewe mwenyewe unakuwa yani siwezi kabisa, mimi nitafanyaje, mimi siwezi kufanya. You see, unapata zile hisia za kushindwa. Lakini je, nikiwa kwenye tatizo hilo sasa hivi, kuna namna yoyote labda naweza nika reverse the situation? Naweza nikawa mtu bora sasa, nikajipambania, nikawa mtu sahihi? Naam, inawezekana. Na hii ndio lengo hasa la channel yetu la Success Path Network. Hapa tunataka kubadilisha zile tabia mbaya kuwa tabia nzuri, kufanya watu wawe na vitu ambavyo vitawaletea tija wao pamoja na jamii yao. Tusiwe tu na channel ambazo zinawapelekea tu watu content ambazo wanaangalia tu ili tu wafurahi, alafu hamna kitu chochote. Fine, kufurahi ni vizuri, lakini wakati tunafurahi basi tujifunze. Jukumu la kufurahi tumewachia watu wengine, watafanya huo ucheshi na nini nini nini. Mkimaliza huko mrudi hapa ili muweze kuweka maisha yenu sawa, kwa sababu utapata vitu vya ukumbusho ambavyo huenda huwezi kukutana navyo nyumbani wala shuleni kwenu. Sawa sawa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwanza tengeneza ratiba, uwe na ratiba, andaa malengo. Malengo ni simple sana. Yaani jiulize miaka 5, 10 mbele unataka uwe na nini, au unataka uaccomplish nini, unataka uwe na kitu gani, kiandike. Usiseme tu haitoshi, andika, yani kabisa andika, nataka niwe na kitu fulani, nataka mimi na kitu fulani. Alafu anza kushusha mchakato wa kufikia hiki kitu.
Kwamba natamani niwe na ofisi kubwa, yani kama ninavyoiona BBC vile, natamani ofisi yangu iwe vile, yani mtu akiingia anacheki watu wako busy nini wanaendelea hapo, ndio Success Path Network, you see. Nataka iwe kama vile, ni watu wanafanya kazi, vijana, tunatoa ajira, tunaelimisha umma, tunasafiri, tunahudumia kule, tuna TV yetu kubwa sana ambayo inaangaliwa dunia nzima, vitu kama hivyo. Unaandika, unaanza kuangalia huo mchakato tunauendeaje, unauvunja vunja katika hatua ndogo ndogo. Hatua ya mwanzo ni nini? Hatua ya mwanzo bwana, itabidi tuwe na ofisi. Tukishakuwa na ofisi inabidi tuwe na watu mbalimbali wanaofanya maudhui mbalimbali ili tuweze kuifikia jamii, watu zoee, waanze kuona maudhui mbalimbali, maudhui ya afya, maudhui ya familia, maudhui ya mahusiano, maudhui ya nini, maudhui ya kitu gani, hiki na kile. Tunaanza kwenda taratibu, picha inaanza kujengeka. Unajua kwa nini? Kila siku utakapokuwa unafanya hatua moja, utakuwa unaiona ndoto yako inatimia taratibu. Malengo na ratiba. Ratiba lazima tuwe nayo. Kwa sasa hii jambo letu kwa tunalifanyaje bwana? Itabidi tukutane sehemu ambapo tunapaita ofisi saa 3 kamili. Tufanye kazi mpaka saa 10 kamili kila siku. Atakayetaka kubaki ofisini shauri yake sawa. Hiyo ni ratiba. Kwa maana hiyo tunajiwekea, tunafuatilia vitu hivi, tunaenda navyo moja kwa moja. Nataka nikwambie, nifunge na hii line, nasema hivi. Kila changamoto ni fursa. Kila changamoto, nitairudia hapa Noel. Kila changamoto ni fursa ya kujifunza na kuimarisha nidhamu yako binafsi. Kwa hiyo changamoto yoyote inayokuja usiogope. Usianze kuikimbia, ukaanza kuona sijui vipi, ukaanza kuchukia watu, ukachukia hiyo fursa. No. Yaani hiyo changamoto iliyokuja, tambua kwamba hiyo ni fursa. Inataka uifesi, uende ndani, upangue, uangalie pamekaaje. Na kuhakikishia utajifunza kitu kikubwa sana ambacho baadaye utakuja kunishukuru sana. Sawa? Kwa hiyo series hii bado inaendelea, tumebakiza episode 2 tu kuweza kukamilisha, na episode itakayofuata itakuwa inasema hatua za kujenga nidhamu binafsi. Tumepitia vitu vingi, sasa hivi itakayofuata itakuwa hatua za kujenga nidhamu binafsi. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Bwana Noel yuko nyuma ya kamera ambaye anafanya editing pia. So kwa kile ambacho umejifunza, tafadhali niandikie hapo chini, na kile unaona kinafaa kuongezea, please let me know. Bye bye.